Juzi Diamond na Jux walitoa wimbo.
Aha. Ndio.
Ule wimbo unaitwa Katamu. Mimi nilizungumza katika wimbo ule, lakini nikaona comment nyingi sana, wewe sijui humpendi Diamond, sijui hupendi mafanikio ya Diamond. Sasa mimi jamani, nisipenda mafanikio ya Diamond nitapenda nani? Nitampenda nani mimi kwenye nchi hii? Icon wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Yaani nisipomkubali Diamond nitaenda kumkubali msanii gani? Kaka. Ni msanii gani ambaye ameupeleka msanii wa mziki wa Bongo Flava kimataifa kama sio Diamond Platnumz? Lakini ninapokuja kwenye uhalisia lazima tuzungumze kwamba msanii wetu pamoja kwamba tunampenda, msanii wetu pamoja kwamba tunampigania, lakini kwa sasa hivi mashairi hana.
Unasema?
Simba mashairi kwa sasa hivi hana.
Ehe.
Na ndio maana juzi Alikiba alipongezwa bungeni kwamba msanii ambaye anafata maadili kwenye nyimbo zake, msanii mfano wa kuigwa.
Ndio.
Sasa kwa nini hajapewa msanii namba moja Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz? Hatukatai.
Wabunge wamekataa.
Diamond ndiyo msanii namba moja Tanzania, lakini kwa sasa hivi Diamond, moja kati ya kitu kinachomharibia ni nyimbo zake. Nyimbo zake kuna maneno yenye mafumbo, inamaanisha matusi mengi. Kaka, hatufichi, tunazungumza wazi.
Aha.
Mimi leo hii sikufichi, nyimbo za Diamond Platnumz ambazo naweza nikakaa nikasikiliza nikaenjoy ni zile za zamani. Zile za zamani, nenda kamwambie aha, jinsi ninavyompenda mimi, nitarejea, tatizo kwetu Mbagala, lala salama, kumbatia picha yangu.
Ndio itarejea. Aha.
Kuna mmoja akwambia usinione nalia, moyoni naumia, kila siku maugomvi.
Moyo wangu.
Ina maana nataka useme moyo. Yule ndio Simba tunamjua sisi. Simba wa sasa hivi amepotea kaka.
Ndio.
Wewe unaimba nyimbo ifinyiko ndani kaka, ikatikie taratibu. Kioo cha jamii, msanii namba moja nchini. Alafu tukizungumza, oh, hamumpendi. Kwa hiyo tuchekee au mambo eh? Tuchekee. Nakumbuka miaka kama mitatu minne kuna wimbo mmoja aliotoaga ulikuwa unaitwa Mwanza.
Ndio.
Ule wimbo ulifungiwa.
Mwanza Mwanza.
Kwa sababu watu walikaa kuna hii sasa hii tatizo hii.
Nyegezi, Nyegezi. Mwanza Nyegezi.
Umeona? Yaani pale watu wakaona au tumemvumilia sasa mpaka hii inatosha.
Nyege nyege.
Ile nyimbo ilikuwa kaka, ile nyimbo kwa uwezi kukaa kusikiliza na baba yako na wazazi wako, uwezi kukaa kusikiliza. Ndio maana akasema hivi, mimi kila siku nasema huyu msanii wetu namba moja kashalewa sana sifa.
Salome.
Na wewe kaka acha tu. Kuna nyimbo moja, yani mimi nilikuwa nikikaa, yani unajua kuna namna fulani hata kama huko kwa watu wazima.
Aha.
So unajua kwa age yangu mimi kuna umri wa watoto.
Ndio.
Ukisikia nyimbo inapigwa vitu vinavyoimbwa mundani una
Unakimbia unafanya kama unaongea na simu.
yani kaka unaamka halo. Basi sawa nakuja. Kumbe unakimbia, kuna neno fulani ambalo ushajua linakuja kwenye huo wimbo.
I see.
Kaka, huyu msanii wetu namba moja, kinachomharibia sasa hivi uandishi wake mbaya, melody nzuri, lakini uandishi wake una ukakasi mno. Juzi kaachia wimbo featuring Jux, Diamond featuring Jux. Okay, no.
Bei.
BN Mkenya. Unajua Jux imenikaa sababu ya show yao walienda kuifanya London. Diamond featuring BN. Ule wimbo watu wanausifia sana. Wimbo mzuri. Lakini mimi nikasema huu wimbo wa kawaida. Lakini kuna namna ambavyo Diamond, kuna maneno ambayo ameyazungumza mle ndani, Wakenya wanashangilia, lakini Diamond kawapiga mafumbo ya matusi wa Kenya.
Kama yapi?
Diamond kawatukana Wakenya wenyewe hawajui. Mswahili, kwa sisi Waswahili
Naelewa.
tunajua. Kwa sababu Mswahili akitaka kutukana wewe lazima akupigie fumbo. Yaani unaweza kusema kakusifia kumbe kakutukana. Mtu anaweza kwambia ah, bwana wewe nyoko wewe noma sana wewe. Ile nyoko tu si ujue kasha kuingizia.
Ndio.
Wewe kudadeki unajua ile kudadeki ni tusi ujue kasha kutukana. Sasa Diamond kawatukana wa Kenya kisomi, wenyewe wanashangilia. Oh, akili ya Kenya. Kaka, Simba ambaye juzi kati mlimtimua Kenya hapo kwenye show ya Kenya.
Ndio.
Simba ambaye juzi kati wasanii wenu waliandamana kwamba hawamtaki Simba kwenye nchi yenu, anakuja kuchukua hela zenu za bure. Diamond kaamua kuwatukana kisomi. Alafu sasa Waswahili walivyokuwa na akili, Wakenya wanashangilia. Tumesifiwa tuna akili. Kaka, Mimi leo nataka niwafumbue wa Kenya kile ambacho alikimaanisha Diamond.
Kipi?
Kasema utamu wa Tanzania. Akasema tena sura ya Rwanda. Unanielewa?
Ndio.
Akasema tena macho ya Ethiopia, shepu ya Tanga. Hapo hapo Tanga hapo Msata nini, umepita nini umefika.
Ndio.
Hapa hapa. Akasema tena akili ni ya Kenya. Sasa kaka, ukiangalia kwa sasa hivi wa Kenya, ukiangalia kwa sasa hivi kweli akili ya Kenya kaka ni akili nzuri kamaanisha.
Sijui.
Diamond alichomaanisha yeye kwenye hii akili ya Kenya inawaza maandamano.
Unasema?
Akili ya Kenya inawaza maandamano, fujo fujo. Wewe hujawahi kupitia mitandaoni Instagram, TikTok, huko Facebook, manini, hata YouTube. Watu wa Kenya wana akili mbovu sana. Hujawahi kusikia hiyo? Ni hao watu hawa hivyo wana akili timamu hao. Hao watu kweli wanabishana na jeshi yao. Rais wao wanambishia. Hujawahi kusikia hicho kitu? Kwa Diamond kawatukana kwamba Wakenya wana akili mbovu zinaoza maandamano, akili ambazo president wa nchi yao wanamuita Kasongo, hawaheshimu viongozi pamoja na mamlaka ya nchi yao.
Ndio.
Kwa Diamond katumia fumbo kwa pia kwamba akili ya Kenya. Yeye sasa ukitaka kujua vizuri, hakusema kwamba ana akili nzuri kama Wakenya.
Ndio.
Hebu maanisha kuna kitu angekiweka pale, akili nzuri kama Wakenya, hapo sawa, kumesifiwa.
Ndio.
Lakini akasema akili ni ya Kenya. Yaani akamaanisha nini? Akili ya Kenya, yani zile mbovu mbovu.
Ndio.
Tunanielewa? Kwamba mtu angekuwa Diamond anamaanisha kwamba hawa watu wana akili timamu, asinge nani hiyo, kwa sababu Diamond alijua na ana kisasi na Wakenya. Kaka, mtu alikosa bilioni 1 na milioni 400, Diamond alirudi hapa mikono mitupu. Bilioni 1 na milioni 400.
Watu wamemtimua.
Wewe kaka, famasiala nini? Kwa hiyo Diamond kakaa kaona hapa kwa kuwapiga Wakenya ni humu humu kwenye ngoma ambayo nimemshirikisha ndugu yao BN. Humu humu ta kawatandika. Wenyewe wanalishangilia tu sio. Tumesifiwa. Kaka, Mswahili akikutukana utashangilia. Utashangilia kwa sababu anakutafuta namna ambavyo utaona kama kakusifia, kumbe amekutukana. Sasa ndugu zetu wa Kenya, nyimbo tumesikiliza ni nzuri, mnaifurahikia, mnasema mmesifiwa na Simba Diamond Platnumz, lakini kwa sisi wenyewe tunaojua bwana, hapo Simba kawavueni nguo.
Unawafumbua akili.
Mimi nawafumbua kwa sababu ndugu zetu Kiswahili hawajui. Shida yao ndugu zetu wanadai Kiingereza kingi, wamesoma sana, na ndio maana sisi tunawaita wazungu weusi.
Zeze.
Yaani shida ndugu zetu hawa wanajifanya wao Kiingereza ndio kimekaa kichwani, wanajiita wazungu weusi.
Ndio.
Kwa Diamond katumia akili ya kuwapiga tusi kwa Kiswahili cha mafumbo. Akili ni ya Kenya. Hajasema nzuri, ni ya Kenya. Yaani akili mbovu mbovu ya Kenya, ambao president wa nchi yao unamuita Kasongo. Mnabishana na jeshi lenu, maandamano kila siku. Kwa mtu akatumia kisomi hapo.